Sisi klabu ya Simba kuelekea mchezo wa Jumamosi hatuna mengi isipokuwa ni kuwaomba wafuasi wetu. Hawa sisi hatuwaiti wachezaji wa 12. Huu ni mchezaji wa 12, 13, 14, 15. Ndio mchezaji muhimu zaidi, ndio nyota wa klabu ya Simba. Simba haina star zaidi ya mshabiki wa Simba. Waliobakia wote ni wachezaji, lakini star wetu mkuu ni mfuasi wetu, mshabiki wetu. Ndio ngao yetu na ndio kinga yetu na ndio dawa yetu. Kama alivyokiri Jafar kwamba watakutana na washabiki wengi wa Simba. Hiyo si Simba inatupa faraja kwamba watu wanajua ukija Taifa unakutana na umma wa watu 60,000 wanaohanikiza na kuzomea. Haya niwaombe sana washabiki wetu. Hii mechi kubwa, tumeshinda mara mbili mfululizo ngao ya hisani, tunahitaji kushinda tena mara ya tatu. Tunataka kuchukua ngao za hisani kila zinazokuja kwa miaka 10 mfululizo, kama ambavyo tutachukua ubingwa wa ligi kuu miaka 10 ijayo mfululizo, back to back 10 years. Hakuna kumwachia mtu. Kwa hiyo tunataka na ngao za hisani tuziokote. Sasa hivi mwaka huu tumekubaliana ndani ya club kwa wachezaji, huu ni mwaka wa trophies. Hatuachii kikombe. Mwaka huu tumekubaliana kabisa. Huu ni mwaka wa trophies. Kila kikombe tutakachoshiriki tunataka kukichukua. Najua atakujaje. Mimi namheshimu sana yule mwalimu sana. Na niliwapongeza sana TFF kwa kumchagua yule mwalimu kuwa kaimu kocha wa timu ya taifa. Na naamini anaweza akakabidhiwa jukumu hilo rasmi. Kwa hiyo tunakwenda kupambana na kikosi chenye kocha bora, chenye wachezaji wazuri, na wametoka kucheza mechi kubwa mbele ya washabiki wengi, kwa hiyo hawatakuwa na hofu. Ingawa wale waliingia bure kule Ethiopia, sisi hapa tunalipa kiingilio. Na kiingilio kama alivyotaja TFF 5,000 ni rahisi sana kwetu, ndo tushazoea hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wote waje waangalie mchezo huu, na bila shaka, sababu mchezo huu faida yake ni kubwa ni nini? Tunarejesha kwa jamii. Hatuwezi kuwa tunacheza mpira afu haturejeshi kitu kwa jamii. Kwa hiyo TFF na sisi vilabu, kile kitakachopatikana kwa sehemu fulani na kwenda kusaidia jamii yetu kadri ambavyo TFF ilivyopanga.